Nachowaomba tu viongozi wangu wa Simba watutafutie mwalimu wa fitness. Wachezaji wetu wamekuwa wakiumia mara kwa mara, hatuna mwalimu wa fitness. Kwa hiyo niwaombe bodi usiku wa leo, kesho asubuhi, kesho kutwa wakakae waumize vichwa, watutafutie mwalimu wa fitness. Hatuna mwalimu wa fitness, ndio maana wachezaji wetu wanapata injury za mara kwa mara. Ninaamini viongozi wetu ili wanalijua na watalifanyia kazi, kwa sababu Simba ni kubwa. Ihefu leo wameendelea kupambana. Unajua kila mtu anayecheza na Simba anahisi anacheza na klabu kubwa sana barani Afrika. Kwa hiyo anajipambanua, atafute draw au ashinde. Na ndio maana unakuta timu ikiifunga Simba watu wanakwenda kufanya sherehe, timu wakidraw na Simba watu wanafanya maandamano. Kwa hiyo leo Ihefu tumemfunga goli moja, linamtosha, ndiyo dozi yake aliyopewa.
Mmekaa kileleni japo watani zenu bado wana mechi mbili mkononi. Unawaambia nini sasa na kesho wanakipiga pale Mwanza na Kagera Sugar?
Mimi wale siwezi kuwazungumzia kwa sababu hawanipi joto, hawanipi baridi. Mimi nawaona wa kawaida tu. Kama umeingia makundi unakwenda kupokelewa na maua airport, mimi sioni chochote cha kunisumbua Simba Sports. Sisi tunaangalia mpira. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wana Simba, tukutane tena Lupaso tarehe 16, tuje tucheze na wenzetu Namungo. Ndiyo targeti yetu sisi, ni kutafuta pointi tatu na kuendelea, kwa sababu sasa hivi huwezi ukasema tunafikiria mashindano tena ya kimataifa mpaka mwezi Februari. Kwa hiyo tuombe tu wana Simba tuendelee kuja kuishabikia Simba yetu. Leo imenisikitisha kuona mashabiki wamekuja wachache uwanjani. Jamani, hii ndio Simba yetu, iwe tumefungwa, tumedraw, tumeshinda, naomba tuje uwanjani kwa ajili ya kuwapa wasapota wachezaji wetu.
Shukrani.
Asanteni.
Salum ngoja. Wasi unaruzi Salum.
Ongeza dakika chache.